Huyu mama kama mlivyosikia alizaliwa mwaka 33. Kwa hiyo anaondoka akiwa na umri wa miaka 88. Alipata mild stroke miaka 4 iliyopita. Kwa hiyo alikuwa bado analelewa na binti yake anaitwa Joyce Chipungahelo. Alitoka kwake akamchukua akawa anaishi naye. Kwa ameendelea kukaa hapo mpaka juzi alipoumwa wakafanya operation, lakini baada ya kukaa ICU muda wa siku 2-3 akafariki. Mama huyu ni katika wasomi wa mwanzo waliokuwa wamesoma wakati wa mkoloni mpaka tunapata uhuru, amesoma vizuri. Kwa hiyo alikuwa mama maendeleo kwa vipindi tofauti sehemu mbalimbali. Na baadaye chama kikawa kimemtumia sana wakati wa uanzilishi wa TANU, hata wakati wa White Paper alihusika pia. Kwa huyu mama ni mzalendo ambaye alifanya kazi kwa bidii kutetea nchi hii. Baadaye akachukuliwa akawa katibu wa UWT Pwani, na wakati huo imeunganika na Dar es Salaam. Na baadaye katika kuendelea kukiongoza chama pamoja na jumuiya ya wanawake, chama hiki kikamchagua kuwa DC wa wilaya ya Bunda, mahala ambapo alihudumu huu DC wa Bunda. Na pale kama DC, kumbuka pale ni sehemu ambazo wanawake wakati ule ilikuwa bado, unaona, lakini alifanya vizuri, hatimaye akachaguliwa kwenda Iringa kuwa katibu wa mkoa wa Iringa. Baada ya pale, kama mlivyoelezwa, akachaguliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mahala ambapo nilisema alihudumu mpaka baadaye akapata kazi ya kwenda kufanya kazi ubalozi wetu huko Canada. Lakini kama nilivyosema, alikuwa mkuu wa shule ya Bwiru, na labda kwa sababu sikumbuki vizuri, labda nisome. Aliteuliwa mwalimu wa shule ya sekondari ya wasichana Bwiru, Bwiru Girls mwaka 53 mpaka nadhani 59 alifundisha pale Bwiru. Alafu baadaye akatoka pale akajiunga kama afisa maendeleo katika ofisi ya maendeleo ya jamii. Baada ya hapo 66 mpaka 68 alikuwa afisa maendeleo ngazi ya wilaya na mkoa. 69 mpaka 70 afisa maendeleo mkuu wa idara ya wanawake na watoto. Hizo ndio nafasi ambazo alizifanya kwenye maendeleo ya jamii. Mwaka 70 mpaka 71 alikuwa mkufunzi wa wasaidizi wa maendeleo ya jamii, na 72 mpaka 76 kama nilivyosema aliingia kwenye sasa mambo ya chama kama nilivyosema, na aliendelea ndio kama nilivyosema mwaka 79 mpaka 83 akawa mkuu wa chuo cha maendeleo Rungemba mkoani Iringa. Kwa hiyo Iringa amekaa sana kama katibu na mkuu wa chuo cha maendeleo ya jamii Rungemba. Na kama nilivyosema alikuwa anashughulika sana na mambo ya kanisa na mambo ya jamii. Alikuwa ni mcheshi na mpenzi wa watu. Aliunganisha Zanzibar kule nako alikuwa na ndugu na marafiki hapa bara, mikoani. Kwa hiyo ni mama ambaye alitegemewa na wengi. Alikuwa mama mwema na mcheshi, lakini pia alikuwa maridadi. Anavaa vizuri, anajipamba, ni mama mtanashati. Kwa hiyo hayo ndio naweza kusema kwa sasa kama ninavyomfahamu. Kwa hiyo tumempoteza mtu muhimu, lakini muda wake mwingi wa maisha yake ametumikia nchi hii kwa uaminifu na uzalendo. Kwa hiyo ameacha wajukuu, vitukuu na watoto. Bwana amemchukua, lakini kumbukumbu yake itadumu mioyoni mwa watu na watoto wake na marafiki zake. Astarehe kwa amani mama yetu Mary Chipungahelo. Amina.